Katika kila kata. Kata zetu nafikiri ziko kama 18 kwa mujibu wa afisa uhamiaji wilaya. Tutajitahidi kila kata tupeleke daftari ili watu ambao watakuwa wamepatikana kwenye mitaa yao basi waweze kusajiliwa kwenye daftari hilo la kata. Lakini kwenye kata huko, kwenye mitaa huko, kama tutabaini kwamba pamoja na ujumbe huo tulioleta na wala hawajajitokeza, wewe tuletee jina, tuletee jina. Yaani wewe kama umeshindwa, tuletee jina sisi, huyu tutamshughulikia kwa namna nyingine.
Tunapowatuma hawa watu au tunapoleta hizo barua kwa ajili ya kuwajadili kwa ajili ya maombi ya uraia, naomba sana muwajadili kweli. Sisi tukipata muktasari wa mtaa, tukapata muktasari wa kata, tunajiridhisha moja kwa moja kwamba huyu mtu ni mtu anayestahili kupewa uraia, kwa sababu hawa watu waliotuletea muktasari ni watu wanaomfahamu, watu wanaoishi naye, wanajua tabia zake, wanajua mienendo yake.
Tungependa zaidi elimu hii iwafikie na raia wengine ili iwe ni rahisi sisi kupata ushirikiano kutoka kwa raia na tuweze kubaini watu ambao sio raia wa nchi yetu.
Ambao wamefika nchini miaka ya 70, 72 au walitoka nchini kwao, lakini wameshazaa hapa mpaka wanazaa hata vinne vitano, bado sio raia wale, sababu hawakuzaliwa hapa, wametoka kwao huko, wamekuja kukaa kwetu, tumekaa nao mpaka tumewazoea. Sasa tunawasahau kama ni raia, kumbe sio raia wale. Pia watu tunahitaji tuwajue.
Tunapowaleta wale watu tunaowashuku kwamba inawezekana sio raia, ni bora tukawa tunapata mirejesho, kwa sababu mimi nimekwisha kufanya hivyo mara kadhaa, lakini baadaye wale watu nakutana nao mtaani, lakini wananchi ambao nawaongoza bado misimamo yao ni kwamba hawa si wenzao, kwa sababu mie pia napata taarifa kutoka kwa wananchi.